Mwanza.
Shirika la umeme nchini TANESCO limesema mikoa yote iliyounganishwa kwenye gridi ya taifa itaendelea kupata tatizo la umeme hadi hapo ujenzi wa miundombinu ya gesi katika mtambo wa Kinyerezi utakapokamilika. Kumekuwa na tatizo la kukatika umeme mara kwa mara katika maeneo mengi nchini, ambapo meneja kitengo cha uhusiano wa TANESCO Adrian Severin amesema hatua hiyo inatokana na ukamilishwaji wa mwisho wa ujenzi mitambo ya gesi ya Kinyerezi kwenda gridi ya taifa Kimara. Josephine Mwaiswaga ametuandalia taarifa ifuatayo.
Severin amesema kwa kutambua hitaji la umeme nchini, serikali kwa kutumia shirika la maendeleo la petroli Tanzania TPDC tayari imekwisha kamilisha ujenzi wa bomba la gesi na kuanza majaribio kupitisha kwenda gridi ya taifa. Amesema kwa kutambua mfumo wa uzalishaji wa nishati ya umeme kwa kutumia gesi unazingatia taratibu za kiufundi kupitia mfumo wa nishati ili gridi ya taifa iweze kupokea gesi na ni lazima maeneo mengine yakose umeme.
Umeshaiwasha, ni lazima uwashe mashine moja moja. Unawasha mashine ya kwanza yenye mega 35, unaona imeweza kuingia kwenye gridi ya taifa na unaifanyia majaribio, inatembea siku 2, 3, 4, 5, unaona iko safi, then unawasha mashine nyingine ya pili. Kwa hiyo sio zoezi la mara moja kwamba utawasha megawati zote 50 utaziingiza kwenye gridi ya taifa. Lazima uende mashine moja baada ya nyingine, moja baada ya nyingine mpaka mashine zote ziishe. Kwa hiyo huu katika kwa umeme kwa baadhi ya mikoa ni kutokana na matengenezo kwanza yanayofanyika kwenye mikoa huko, lakini pia sababu kubwa nyingine ni tunapunguza mzigo kwenye gridi ya taifa ili kujaribisha hii mashine ingie kwenye mfumo wa gridi ya taifa.
Aidha, Severin akazungumzia mafanikio kamilika kwa miundombinu ya mitambo ya gesi asilia kwenye gridi ya taifa.
Ni kwamba tutaweza kuingiza megawati zaidi ya 350 kwenye gridi ya taifa. Kwa hiyo Watanzania watakuwa na umeme wa uhakika zaidi. Kwamba hapa Ubungo tulikuwa na mitambo miwili ambayo ilikuwa haiwezi kufanya kazi kutokana na kiwango kidogo cha gesi kutoka Songosongo. Lakini kwa ujio huu wa gesi nyingi kutoka Mtwara, sasa hivi tutaweza kuingiza zaidi ya hizo megawati 350 kwenye gridi ya taifa. Kwa hiyo tutakuwa na vyanzo vya uhakika vya kufua umeme. Tutakuwa hatutegemei maji sana kwa sababu maji nayo hayatabiriki. Tutakuwa pia sisi kama tutaweza kuondokana na lile tatizo la kutumia mafuta kuzalisha. Gharama za kuzalisha umeme kwa kutumia mafuta ni kubwa ukilinganisha na vyanzo vingine vyote vya kufua umeme.
Kwa muda mrefu sasa kumekuwa na tatizo la katika umeme mara kwa mara, tatizo linalotokana na mfumo wa gesi kuingizwa kwenye gridi ya taifa ambao wenye njia nne ambazo hitaji lake ni kuwasha njia moja na kuingiza kwenye gridi ya taifa. Hadi kukamilika kwake, Tanzania inatarajiwa kuwa na uwezo wa kuzalisha megawati 300 kwa siku, hivyo kuondokana na tatizo la mgao wa umeme. Josephine Mwaiswaga, Star TV, Dar es Salaam.